Asili ya pili ni swali ambaye utaulizwa katika kaburi yako. Swali ya pili, dini yako ni ipi? Unatembea katika barabara halafu mtu anakuuliza dini yako ni ipi? Utasema nini? Anasema mimi ni Muislamu. Kwa mfano, katika ID yake inajulikana yeye ni Muislamu, lakini hajui maana yake. Unamuuliza Uislamu ni nini, hajui. Unamuuliza mtume ni nani, hajui. Je, huyu ni Muislamu kweli? Na maadui wa Uislamu wanataka hii. Wanataka watu wasijue dini yao wala wasijifundishe kuhusu dini yao. Uislamu ni nini? Uislamu ni kujisalimisha kwa amri ya Allah na kumpokesha kwa tauhid tatu: uluhiyya, rububiyya na asma wa sifat, na kukubali na kutii amri ya Allah. Kwa mfano, imeadhiniwa, unawacha kitu unaofanya, unasali kwa sababu wewe ni Muislamu, na kukaa mbali na shirk na wanaofanya shirk. Na hii tulitaja vile ya kuamiliana na wasiokuwa Waislamu. Muislamu lazima ajitofautishe na Mayahudi na Wakristo. Hatuwezi kuwapenda. Je, tunawatakia khair? Naam. Tunawatakia khairi ya kuingia katika Uislamu. Tunatekeleza ahadi na wao? Naam. Je, tunanunua kwao na tunawauzia? Naam. Hii haina shida. Martaba ya dini ni ngapi? Martaba ya dini ni tatu. Ya kwanza ni Islam, na ya pili ni iman, na ya tatu ni ihsan. Kila martaba iko na arkan. Islam iko na rukunu tano, iman iko na rukunu sita, na ihsan iko na rukunu moja. Wallahu a'lam.